Kugira Umenye Imana.
Umjue Mungu. Ukishamjua Mungu, umwamini Mungu.
Niwamara kumenya Imana, Wizere Imana.
Ukishamwamini, umwabudu.
Numara kwizera, Uyisenge.
Ukishamwabudu, umtumikie.
Numara kuyisenga, Uyikorere.
Na ukiwa unamtumikia, uwe kiongozi wa wanaomtumikia.
Kandi urimo urayikorera, ube umuyobozi w'abajya bayikorera.
Lakini katika kufanya hivyo, unahitaji kuwa umepakwa.
Ariko mu gukora nk'uko, Ukwiriye kuba warasizwe.
Ujuzi wako uwe ujuzi uliopakwa mafuta.
Ubumenyi bwawe ube ubumenyi bwamaze gusigwa amavuta.
Imani yako iwe imani iliyopakwa mafuta.
Ukwizera kwawe kuba ukwizera kwasizwe amavuta.
Ibada, kuabudu kwako iwe ni kuabudu kulikopakwa mafuta.
Gusenga kwawe ibe ugusengwa kwasizwe amavuta.
Utumishi wako na uongozi wako vyote vio vimepakwa mafuta.
Ubukozi bwawe n'ubuyobozi bwawe byose biba byasizwe amavuta.
Lakini kuna nyakati ambazo zinatokea, yule aliyekuwa amepakwa anapoteza upako wake, na anapopoteza upako wake, haya mambo manne yanatokea.
Ariko hariho ibihe ibihe bibonekana, urya muntu yari yarasizwe atakaza ugusigwa kwiwe. Kandi amaze gutakaza ugusigwa kwiwe, ibi bintu bine bica bibonekana.
Na katika huu mstari wa 6 hadi wa 9, hii sura ya 18 ya Samueli wa kwanza, tunaona kwamba Sauli alipopoteza upako,
Kandi kuno murongo wa 6 kugeza ku wa 9, igice cya 18 cya Samweli wa mbere, tubona yuko Sawuli amaze gutakaza ugusigwa, Imana imaze kumureka,
baada ya Mungu kumwacha, baada ya mkono wa Mungu kuondoka juu yake, baada ya uwezo wa kimungu kumwacha, tunamuona sasa anakasirishwa na sifa za Daudi.
igihe cy'ukuboko kw'Imana kwari kumaze kwiwe, igihe cy'ubushobozi bw'Imana bwari bumaze kumuvako, tubona yuko ashavuzwa n'ibyo n'ukuntu Dawudi yahawe icyubahiro.
Daudi amemuua Goliati.
Dawudi yishe Goliyati.
Baada ya kumuua Goliati, unajua vizuri, kabla ya Daudi kumuua Goliati, Sauli alikuwa amejificha, wanajeshi wa Israeli wamejificha, watu wa Israeli wamejificha, ndugu zake na Daudi wamejificha, wote wanatetemeka mbele ya Goliati.
Amaze kwica Goliyati, urazi neza, Dawudi atarica Goliyati, Sawuli yari yinyegeje, n'Abisirayeli binyegeje, abantu b'Isirayeli binyegeje, bene wabo na Dawudi binyegeje, bose barimwo bafise ubwoba imbere ya Goliyati.
Amewaogopesha, amewatisha.
Yabatinyishije, yabagiriye abahateye ubwoba.
Akatokea Daudi
Habonekana Dawudi ariwo umutima wiwe umutima wunezereza Imana, afise ugusigwa kw'Imana, ntiyigeze atinya umwansi.
ambaye moyo wake unampendeza Mungu, akiwa na upako wa kimungu, hakumwogopa adui, akasimama mbele ya Goliati, akasema, Goliati, umenijia kwa vifaa vya kivita,
Acahagarara imbere ya Goliyati, aravuga ati: "Goliyati, ati wanziye ku bikoresho by'intambara, ariko jewe ndakuzira wewe mu izina ry'umwami wacu, ariyo iyo Mana yacu watutse, ariyo Mana y'abatekereje, uno munsi aremera ko ndakwica."
lakini mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ambaye huyo Mungu umemtukana, ambaye huyo Mungu umemwaibisha, leo ataruhusu nikuue. Na kweli Daudi akamuua Goliati.
Na ni by'ukuri Dawudi acarisha Goliyati.
Alipomaliza kumuua, mfalme akatoka alikojificha,
Amaze kumara kumwica, umwami acarava iyo yinyegeje, Abisirayeli bava iyo binyegeje, bafata ibipanga byabo, basimbira ku Bafilisiti, barabica, barabica.
Waisraeli wakatoka walikojificha, wakashika panga zao, wakawarukia Wafilisti, wakawaua, wakawaua. Walipoua watu wengi, Israeli ikashangilia, wanawake wakashika vifaa vya muziki, wakaanza kuimba, wakasema
Bamaze kwica abantu benshi, Isirayeli kirahimbaza, abagore baca batera ivyombo by'imiziki, babanza kuririmba, bavuga